Mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ ciana ciakwa nĩingĩrahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga
nĩguo nyone wega.
Tiga wali mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia mwĩrĩ ũyũ ningĩrahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga wali mwena wakwa kĩndũ irĩra thũ cia mũciĩ wakwa ningĩrahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ
mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
Baba tiga wali mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia maendeleo ningĩrahotire.
Tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
Tiga wali mwena wakwa kĩndũ ĩrĩra thũ cia ciana ciakwa ningĩrahotire, tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ
mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega.
Masekarababoya Aire nguthengereire
nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku
nĩũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe
nacio nĩ ndathime.
Waihũririe ngoro yakwa na ndũhi
njega
gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ Ũiyũrĩte hinya. Oh.
Na nĩkĩo
Ribabo yerere masia.
Ĩiyũire
Iyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe
wĩ mũndũ ĩrĩri.
Nĩ kũmenya ndĩ nawe
wĩ mũndũ ĩrĩri.
Ai rĩu ngũthengereire
nĩgetha
ngũmenye
nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũragĩria itho makũmenye njiaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
Oi rĩu ngũthengereire
nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku
nĩũmahingũragĩria
itho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime.
Atiga warĩ mwena wakwa kĩndũĩrĩra thũ cia biacara ningĩrahotire tiga wararagĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga
nĩguo nyone wega.
Rĩu ngũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga
arata aku
nĩũmahithũragĩria hitho makumenye
njiaro ciao ciothe nacio nĩ
ndathime. Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua. Mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Baba, umetukuka Yehova. Hakuna na kutakuwa mwingine kama wewe, peke yako umeinuliwa Kristo. Na ndiyo maana nimeanguka miguuni mwako Jehova, nikiomba ututakaze, takasa anga ya wakati huu, takasa mawazo ya kila mmoja wetu, takasa our spirit, the soul also, even our body. Naomba Jehova ututakaze kila mmoja wetu, takasa anga ya wakati mfalme, na kushukuru kwa kutuleta pamoja Mungu wetu tunapoenda kusikia neno lako. Naomba Kristo ukakubali kunena nasi. Roho Mtakatifu nena nasi, Baba wa mbinguni nena nasi, Mungu wa Israeli nena nasi, nena nami pia. Naomba unipake mafuta mapya wakati huu, tusaidie kuwa alert in the spirit na tusaidie kuelewa Mungu wangu, tupe roho ya kuelewa mfalme mkuu, maana Jehova Mungu wa Israeli ndiye utanena nasi kupitia kwa neno lako Jehova. Ninakualika Yesu, nene nasi, naalika presence yako iwe pamoja nasi, na ninaomba Kristo ukatulinde hata wakati wa neno Baba, tusije tukawa diverted here and there, tukaweze ili tuweze kujua mapenzi yako na kutenda mapenzi yako, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Amen. Naomba tuketi. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda Moyo wangu niko na furaha nikinena neno la siku ya leo. Tunaendelea na neno ya faithfulness. Tunaendelea na hiyo neno ya faithfulness kana turathio na mbere na kuigua ũhoro wa kwĩhokeka. Na siku ya leo tutaangalia faithfulness in a relationship. Faithfulness in a relationship. Basi nitaelezea tunapoendelea, usiulize ni nini hiyo, nitaelezea. Na tunaona maandiko leo, tutaona maandiko ya Daudi na Jonathan. Daudi na Jonathan, relationship yao in 1 Samuel 18, 1 Samuel 19, 20. Ingine nitapitia tu na 2 Samuel 9:7. Na wakaribisha nyinyi nyote, msikie mkiwa huru, ninawapenda na pia Yesu anawapenda. Sikia ukiwa huru katika nyumba la Baba, sikia ukiwa huru ukisikiza mahubiri ya siku ya leo. Najua itakuwa ya kutusaidia sisi zote, ninajua Jehova atatutendea mema. Ningetaka nirudi tu nielezee kidogo what is faithfulness in a relationship, na niseme kwamba it is a promise to be honest or loyal and never betray the other person. Naomba Kiti anitafsirie kidogo. What is faithfulness in a relationship?
Kwĩhokeka nĩ kĩĩ harĩ ngwatanĩro cia andũ?
It is a promise to be honest,
Nĩ kĩĩranĩro kĩa atĩ nĩ ũgũtuĩka mwĩhokeku,
loyal,
ũtangĩehererekera ũndũ ũrĩa mwĩtĩkanĩirie,
and never betray the other person.
na gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ mũgarũ na mũndũ ũcio ũngĩ.
Kwa hivyo ndivyo. Kwa hivyo tukiongea mambo na relationship, tutaongea mambo na ushirika, venye una relate na ule mwingine, venye mumeshikanishwa kama connection yoyote ile, ni hiyo ushirika kwa kana ngwatanĩro ka kunyitanĩra. Kwa hivyo usiulize tunaongea juu ya nini. Wĩhokeku thĩinĩ wa kũgwatanĩra na mũndũ o wothe, either kushiriki na tuseme kama na mtoto, baba, ushirika wa baba na mama, ushirika wa baba na mtoto, sorry, ushirika wa mke na mume, ushirika wa rafiki na rafiki, wa vile tunaweza kushiriki tukiwa wawili, watatu, ama makundi kwa business. Tutakuwa na tunaangalia ushirika wa aina nyingi, lakini tutafunzwa tu na Jonathan and Daudi. Ni kwa nini tumeletwa pamoja na Jonathan na Daudi siku ya leo ama na maandiko yake? Ni kwa sababu many people are not faithful in a relationship. Aingĩ aitũ matikoragwo mehokekete na rĩrĩa manyitanĩra na mũndũ thĩinĩ wa ũrata fulani kana thĩinĩ wa wĩra fulani ona kana thĩinĩ wa kĩhiko. We utaiangalia na njia yenye Mungu atakusaidia kulingana na maandiko, na ndio maana Jehova ametuleta pamoja ili tufunzwe na hawa wawili. Ninajua Jehova atatukomboa na njia nyingi na njia kubwa siku ya leo, especially njia ya relationship. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. Basi tutaenda moja kwa moja na juu ni refu, kwa hivyo nitajaribu kukimbia, utege masikio usikubali kudivert. Nitajaribu kukimbia kidogo juu ni refu ili tuweze kushikanisha pamoja tuelewe, na ninajua wengi wetu tutaiona sasa na depth kana na undani, na tutachange na tutachenjiwa na maandiko pamoja nami. Kabla sijaingia kwa 1 Samuel 18 yenye ni litanja ya kwanza, ningetaka nirudi nyuma kidogo kwa 1 Samuel, Samueli wa mbere 17:55 to 58. Niongee juu ya nini? Sisi sote tunaposikia mambo na 17, 1 Samuel 17, tutajua ni mambo ya vile Goliatho aliuawa na Daudi. Vile Goliatho ama adui wa Israeli aliuawa na Daudi mwenyewe. Walikuwa wamelemewa wote, wenye walikuwa wameenda training na wakashindwa, lakini Daudi Akiwa amemwagiwa mafuta na Jehova ndiye aliua Goliatho. So wakati aliua Goliatho, niko pale kwa sasa kwa 1 Samuel 55 17:55 and 58 ili tuende kwa 18. Wakati Daudi aliua Goliatho, Saulo mwenyewe alianza kuulizia, na huyu kijana ni wa nani? Kijana mwenye ameua Goliatho ni wa nani? So alianza kuulizia, akauliza hata mkubwa wa wale wengine, na mkubwa naye akawa anasema mimi simjui, hakika mimi simjui, simuelewi. Na ikawa hivyo. So wakati aliua Goliatho na akawa mshindi, na akawa kila mtu anaongea mambo ya Daudi, Daudi, Daudi ndiye ameua Goliatho. Saulo alisema kwamba huyu kijana atafutwe na ajulikane yeye ni nani. Tunaona alituma mkubwa wa wale wengi, wa majeshi wale wengine, na basi Saulo hapo alipomwona Daudi akitoka ili akamwendea yule Mfilisti, niko 55, 1 Samuel 17:55, akamwendea yule Mfilisti, alimwambia Abineri jemedari wa jeshi, je, Abineri, kijana huyu ni mwana wa nani? Abineri akamjibu, mfalme, kama isivyo roho yako, mimi siwezi kumsema. Basi mfalme akasema, uliza, uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani? Hata na Daudi alipokuwa yurudi kutoka katika kumuua ule Mfilisti, Abineri alimtoa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. 58 inasema, basi Saulo akamuuliza, wewe kijana, umwana wa nani? Naye Daudi akamjibu, mimi ni mwana wa mtumishi wako Jesse, mtu wa Bethlehemu. So tutaanza pale. Kwa hivyo walikuwa na dialogue, wakaongea, wakaketi, na nimjue huyu mwenye amekuwa mshindi, mwenye ametufanya tuwe washindi, ametuondolea aibu ni nani? Naye akamuelezea, na alikuwa kwake saa hiyo akimuhoji ajue hasa huyu kijana ni nani. Basi tunasikia nini? Akamjua ni nani. Sauli mfalme akajua Daudi ndiye nani. So akajua kumbe ni kijana wa Jesse, na alikuwa young. Chapter 18 tusomewe na Keti sasa. Verse 1 only, nataka kudemonstrate kidogo nikiwa nje ya topic, halafu nirudi, nitaruhusiwa ili ninene wachache. Sitatoka sana, nitarudi verse 1. Kumbuka amejulikana yeye ni nani. Ni Daudi sasa, mtoto wa Jesse, na ndiye amekuwa mshindi, ametuondolea aibu. Ehe, tuendelee verse 1.
Samueli wa kwanza 18:1. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe.
Tuendelee kidogo.
Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alikotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli akamweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumishi wa Sauli pia.
Thank you. Tufikishe pale. Ninataka kuongea juu, naomba Ruben aniendee kenye nilimwambia kidogo, nitoke nje kidogo, niongee na watu wawili watatu, halafu nirudi kwa message ya siku ya leo. Na nitaongea juu ya soul tie. Naongea juu ya soul tie. Nitaongea juu ya soul tie. Tafadhali nitatoka alafu nirudi kidogo, kaa hapo Ruben. Nitatoka, nimetoka lakini nitarudi tu saa hii, saa hii tu nitarudi. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikapatana na roho ya Daudi. Ai, kumbe roho zinapatana.
Mara nyingi kwa relationship, tusiseme ni ya wale wameolewa ama wameoa, although iko pale pia. Relationship yoyote ile, ni nini inafanya kwa watu wakae together ama wafanye kazi pamoja? Ni roho kupatana. Ai? Keti hiyo ni kumaanisha nini kupatana? Tumia microphone kaidiri. Kana kunyitithanio, kana kunyitana. That is. Hiyo ni Kikuyu sana sasa. Soul, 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 roho. Nataka siku ile ingine pia tuliona mambo ya soul. Excellent.
Spirit.
Na leo pia tuko hapa siku ya leo. Hawa wawili walikumbuka, aliitwa kwa mfalme. Mfalme ni nani huyu? Akaelezewa. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli pale sasa amemaliza kujulikana yeye ni nani. Daudi amejulikana yeye ni nani, Sauli amemjua yeye ni nani, na kumbuka amefurahia sana. Mara hiyo tu mtoto wa Sauli Jonathan, roho yake na ya Daudi ikaingiana. Nataka kusema nini kidogo? Nataka kusema hapa niko na vitu nyingi nyingi nyingi. Wacha tutumie Ruben, nitumie na yeye na niseme kwamba huyu sasa ni Daudi. Huyu ni Daudi. Huyu ni Daudi. Naye huyu mwingine ni nani? Jonathan. Huyu mwingine ni Huyu mwingine ni Jonathan.
Jonathan.
Saul ako tu, ako. Hawa wawili sasa wakati tu walipatana, wakati Daudi alielezewa, Saulo alielezewa Daudi ni nani? Roho. Ni roho sasa. Nasema tunasimu ni watu, hawa ni watu. Roho no ndange kiuma, of course. Ndio maana ninaonyesha na shuka nionyeshe. Ate ino ni ngoro yao. Ni roho wao, sorry, ni ngoro, ni roho. Ni roho wa Na huyu ni nani?
Daudi. Jonathan.
Ikafanya nini?
Sikapatana.
Ndio kumaanisha nini keti hiyo? Kwa Kiingereza ikafanya nini?
Wako na relationship.
Wacha kufunga yako. Ikafanya nini?
Wakashikana. United.
Ikatae.
Oh, ikatae.
Ilifanya nini?
Ikatae.
Ehe. Iko hivyo sasa. Ni roho cieka atia?
Cianyitana.
Tumia hiyo language. I aje?
Cianyitana.
Good. So hivyo ndivyo mambo na relationship yoyote. Nasema ni yoyote sasa, na ninataka urudi nje kidogo, nje, tuende nje, tuende nje. Tuangalie relationship zetu, either ni bibi na bwana, mtoto na kama vile tuko na Ruben sasa saa hii.
Na mzazi.
Ama mtu mwenye labda mnafunza na yeye keti na unasikia hai mimi huyu, na si upendo ule mwingine mnafikiri ya bwana na nini, juu watu wanafikiri ni hiyo peke yake. Ni roho ciĩkaga atia?
Inyitanaga.
Inyitanaga. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tafadhali niko nje juu nitatoka saa hii, lakini mimi nitasaidia mtu, mimi najua hivyo.
Amen.
Nitasaidia mtu. Tuachane na hao wa sasa, tuko upande wetu. Nitarudi nikienda kwa faithfulness, kwa Saul and not Saul, David and Jonathan.
Jonathan.
Lewe andũ erĩ, watu wawili sasa wanapopatana na wanataka labda kufanya kazi pamoja, ili umwite rafiki, nĩ ndũĩ gĩkĩkaga, nĩ roho ciĩkaga atĩa?
Inyitanaga.
Ĩni roho sina ananikubali na mimi ninamkubali.
Shikana.
So iko hiyo ni moja. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha niende dipu sasa. Sasa ninaenda dipu. Niende kwa wale ambayo wamekuwa na marafiki wengi. Marafiki, tuseme ni rafiki, ni boyfriend ama ni? Aya, sasa tumeelewa. Kikazi inakuwa hivi. Na nikio tubotaga riu kuruta wira twi vamwe, twi airi, twi athatu, tukanyitanira. Na hata roho yangu na yenu nikacianyitani?
Cianyitanire.
Eni, na nikimukaga guku na ningoka guku mukanjita pastor wanyu na ningamwita u?
Ashirika.
Simple.
Tukinyitanĩra kũ?
Roho.
Rĩu tũkoragwo ũũ. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini ikiwa wewe ni mgeni bado haujaingia, labda uingie leo. Sasa mimi ninataka tafadhali kufunza mtu, wacha niende kwa hiyo kanisa, nirudi kwa kanisa, nirudi kwa kanisa kabla sijaingia kwa boyfriend and girlfriends and the rest. Tuseme sasa wewe ni wa kanisa hii. Kitu tuhubiri na wewe kaide na ujibu, wewe ni wa kanisa hii leo ulienda mukashiriki sana na huyo pastor. Sana. Mpaka unamuona kwa ndoto. Na ndukathukie relationship we. Hiyo tie, the tie. The tie, you are tightening. Umeingia kwa God's Vision, mumeshiriki na Pastor Wangari sana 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 sana. Tafadhali nahubiria mtu nitatoka. Pastor Wangari mnatie na ye?
Naye.
Kutokee kitu utoke.
Bado.
Uende kwa tuseme CFF. Ni example, mimi napeana example tafadhali. Usikie, nakwambia pastor ni mzuri. Unampenda, mnapendana, mnashiriki tena. Tuendelee Ruben na kutae.
Ngai.
Tuendelee na kutae tai. We tumetoka kwa Pastor Wangari, tuende hapa mbele. Tai hiyo ya pili. Hiyo ni pastor wa wapi?
Wa pili.
Wa CFF. Mimi ninapeana example. Haya. Hapa kuna tai ya Pastor Wangari na wewe. Pastor Wangari na wewe? Na nikimaliza hiyo utapeleka hata ile ingine ya relationship sasa.
Na mimi.
Iko the same, hata hiyo ndio mpoa. Pastor Wangari na wewe ni hiyo hiyo umetoka. Mungali mko?
Tied.
Ukienda kwa CFF mnafanya nini?
You tie.
Twende. Umetoka huku unasikia bana mambo na kiroho nilimshika akifanya akifanya. Tai ingine ndio hiyo. Tai huko no ira tai. No ireka atia?
No irata.
I'm talking about soul tie. Andu manyitanĩra ũkĩgagua na nĩ ndĩmwendete ma. Ndimwendete ti gũkwenda kũrĩa atĩ gwa gũkoma. Unajua sasa tunachanganya ati niyo niyo. Tai no irathiĩ na mbere no tũrathiĩ ta ici ikundo ikinyĩte cigana rĩu.
1, 2, 3. Ithatũ.
Sasa kwa your spirit uko na ties ngapi?
Tatu.
Na wewe uko mmoja. Ni nini itatokea? Nasikia mkundi akiongea. Ni nini inatokea? Itatokea? Hata confusion. Nini itatokea? Ah, good. Thank you. Kiti, mbona wewe uhubiri? Kwani uko na ties? Najua sasa kwina mundu anataka ngiruga kiria mukanda. Ah, ah, ni ties. Kila mahali anapoenda ako na mapastors wangapi?
Ngai. Watatu.
Aya, tuende ubare, tumeachana sasa na mambo na mapastors. Leo tutuike ni wendire mundu. Ukamu approach akuoe ama umuoe. Mukafanya nini?
Nikatae.
Mukatae the source, the source. Si ndio? Mugitae. Ikafika mahali ukasema, ah, hiyo relationship ananibo hata ameni anga heart break, hati what? Ameni heart break. Aya, huyo umeachana na yeye. Unaingia kwa mwingine? Unamwingia kwa mwingine?
Tunatae. Tunatae.
Hapa pa mwisho ukaolewa na harusi kubwa. Hapa pa mwisho ukaolewa.
Oh.
Unaona venye iko wiki? Nataka tuangalie hapa pa mwisho venye iko the soul.
Ngai mwathani.
Venye the soul iko hapa pa mwisho sasa ni harusi na soul yake iko hivi.
Wow.
Songea Ruben wewe ndungu, unajua ndungu hatuoni sana, tunataka kila mtu aone. Kuna boyfriend wa pale ama girlfriend wa kwanza, wa pili, wa tatu, hapa sasa ni harusi.
Pili, tatu, nne.
Haleluya, Mungu amekuja. Hiyo so itakuwa aje? Nasikia Mama Jage, napenda Mama Jage sana. Nafikiri tumetai. Hapa itakuwa aje?
Week.
Ai, tuhubiri pamoja nitoke, naenda haraka sana kwa faithfulness.
Week.
Oi maaba itiga ikumena.
Itakuwa week.
Mi iliwekwa ndani yangu 6, nilikuwa nateremka 6. Sasa kusoma nikasikia ikiwekwa. Na hii ni very important hiyo na kwa andu mekumona giki kitheri. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Aba the soul ikuite andu megana.
Ana.
Itai. Itaiti andu megana.
Ana. 4.
Huyu akienda kuongea sana, nakwambia mbomu, ati hata hao wengine wanaongea.
Jina la hata upande wa kiroho, hata kwa kanisa. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tunastahili kufanya nini? Mama Njagi tafadhali, tunastahili kufanya nini? Eh? Kujifungua na maombi. Ruben, tunastahili kufanya nini? Kujitenganisha. Tuanze sasa Ruben, tuanze pale mwanzo. Hiyo ni wa kwanza. Ndio maana tunafanya deliverance tukisema we break every soul tie.
Tie.
Na si kusema soul ni kutaja. Ikiwa ni karaoke unasema ni karaoke.
Karaoke.
Unaachana na yeye, twende. Huyo ameenda sasa. Si huyo ameenda. At least the soul sasa inaanza kuwa Free.
Free.
Twende. As long as you are tied, kuna kwenye itakuwa inakupeleka. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna mahali utakuwa free.
Amen.
Kuna mahali utakuwa nusu. Hallelujah.
Amen.
Mimi niko karibu kurudi kwa message tafadhali. Tunaendelea tukitoa, tunawatoa, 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 tunawatoa mpaka inakuwa kitu kikubwa. Ndio kinavota kubeana your soul free.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. So ikiwa uko hapa na umetie tie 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 elsewhere before the end of the service,
Amen. Untie.
nigetha ubote kwiganira guku. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ikiwa uko pale na you are married na wena tusae tungi anga ugikoma na ng'ania anga mugitwarana anga mugitwarana na riu wi muhiku uroku no ugaga ai ona kaba kama we ai jua nakuita ni tied. You break the ties nigetha ubote kwiganira ku.
Kou.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi nimerudi kwa message, sijui kama nimesaidia mtu.
Umesaidia.
Sijui kama nimesaidia mtu. Ruben, tupigie Ruben makofi. Na hata ikiwa hata yeye ako na soul tie afanya nini?
Untie.
Abiria Ruben. Ruben, ikiwa uko na soul tie ufanye nini Ruben? Kama vile ulikuwa nigetha ubote gutwara yothe kwiu.
Untie. Untie.
Hallelujah.
Amen.
Nigetha ubote gutwara the soul yothe kwiu.
Kwa Makena.
Ah, kwiu.
Kwa Makena.
Kwi maitu Makena. Ini ni atia? Tike nuthu. Tekuota. Tekuririkana hello, yes. Huyu anaongea vizuri. Lakini maito no. No. Ni kwa sababu the soul iko tied sa.
Elsewhere.
Nimehubiria wachache dakika 18. Sawa. Twende sasa kwa message. Najua wengi wetu wako na soul ties. Wengi wetu wako. Na mimi nimeongea mambo na boyfriend na girlfriend, labda uliolewa, ulikuwa umeolewa, labda ulilala na mtu fulani, na makanisa. Sijui kwa nini nimesikia hiyo area. Kanisa senye umehama. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi wacha turudi kwa hawa wawili sasa. Watufunze tafadhali. Tufunzwe na hawa wawili. Naomba tuwe na kambreki kidogo, Miriam, breki kidogo. Tumbreki hiyo maana ilikuwa yangu yenye iliwekwa kwa my spirit. Twende break. Tunaviana break na nini? Leo kamba hiyo ni fupi. I surrender, I surrender all.
I surrender all. I surrender all, all to Jesus, blessed Savior. I surrender
Sijui kama kuna mtu anataka kusurrender, achwe na mmoja. Nguheana, nguheana
Goyana fio, Goyana, Goyana fio, Are Jesu,
nguheana ale muhonokia
Honokia, Goyana
ngwe. Na arĩa abiku na magabikania na mena soul tie mere acu mangĩ no ngwĩheana ũkeheana kwĩ ũcio.
Goyana, Goyana fio.
Oh, Every soul tie, break every soul tie, break every soul tie, nigetha ngoro yaku yothe thiha hau, heane ngoro yaku yothe. Yes, hallelujah.
Amen.
Ai, akorwo nĩ twaigua ndũmĩrĩri ũguo tuge ameni.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Are we ready to break every soul tie?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Eni tutige gukoragwo riu wĩ gũkũ kuota. Wĩ gũkũ one way. Jina la Yesu lipewe sifa. Wĩ gwaku nyũmba lakini ũkoragwo kuo kuota. Ai, munene tiga kuigua kieva. Kwa hivyo tumeanza na hapo. Tureheana biũ tumburĩkie ni other soul tie.
Hey.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega.
Wanyonia mahoya.
Aiguta ciarega kũrĩ maĩ arĩa tũkenagia Ngai tũmũkenie rĩu igũta. Arube, nilikuwa nataka ni kutoa hiyo juu nimeona watu sasa amwe maro number 1 marang'ang'ana namba marang'ang'ana na namba. Yes, let it go. Utigo noyo heni nigetha uhote kwiheana biũ. Jina la Yesu lipewe sifa. Wacha tuone hao wawili. Jehova atusaidie na najua tutafunzwa na wao. Hao wawili meheanire biũ to each other.
Amen.
Jonathan and
Daud.
yes, mpaka wakamake covenant kwamba utakapokuwa mfalme tafadhali usinisahau. Maadui zako Jehova atakapokupigania kwa maadui zako zote na uwe mshindi, usisahau nyumba yangu. Ikiwa nitakuwa nimekufa utatunza familia yangu. Mpaka wali make covenant, that is makithondeka kare kariko. Kwa relationship yao iliunganishwa na covenant. Na najua kuna nyingi sana hapa siko na covenant, hata hiyo covenant inanena. Kareko kau no karagia tondu mwathani ni mwathani wa kuhingia ire. Eni. Kuna wengi sana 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 katikati yetu. So ikawa hivyo kwao na wakapendana wakapendana ni tondu the source ciao ni cianyitithanirio. Wakapendana. Ni nani alipenda sana mwingine? Jonathan alipenda nani? So kuna kuanga na namba? Kwa hiyo sionge? Thank you. Kuna kuanga na namba?
One.
Jasa huyo mwingine? Ni yukagethu? Ni kwigucia tu nginya etikire gutonya. Jina la Sasa nahubiri nini? Hiyo iko sawa. Nasema ni nani alianza hiyo mambo na kushiriki kutai?
Jonathan.
No amwendire. Jonathan akienda kamwana gaka biũ until ngoro ciao, the soul, ti ngoro igitae.
Yeah.
Basi tutaona nini? Now the souls are tied, na tukiona makithondeka walitengeneza covenant kwamba nimekumanyanirira, watakaa pamoja, na ikawa hivyo in chapter 19. Wacha tuingie 19 sasa, tufunzwe na 19 tuweze kuelewa sasa on vile wewe na mimi tunaweza kuwa waaminifu in a relationship. Kwa ushirika yeyote ile, kwa yeyote ambaye mmependana na yeye, either ni ushirika wa mtoto na nani? Na baba ama mama, Ushirika wa mume na mke, ushirika wa boss na servant, ushirika wa pastor na nani? Yes. Tunaweza kudumisha hii faithfulness, ama tunaweza kuonyesha faithfulness aje kwa ushirika yeyote ile unaweza kuwa naye. Either ni mtu ambaye mnafanya kazi na yeye na mmeingiana, labda ya vile anafanya kazi vizuri, mmefurahishwa na yeye, the soul and your soul na his or hers iko tied. Tunaweza kufanya Kasi anje ama tunaweza kuonyesha faithfulness anje in a relationship? Wacha tufunzwe sasa chapter 19.
Samueli wa kwanza 19. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe. Nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia. Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako. Tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana, kwa kuwa alitia uhai wake mikononi mwake na kumpiga yule Mfilisti. Naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia, umuue huyo Daudi bure? Sauli akaisikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hatauawa. Basi Yonathani akamwita Daudi, naye Yonathani akamjulisha mambo hayo yote. Kisha Yonathani akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama kwanza. Baada ya hayo kulikuwa na vita tena, naye Daudi akatoka.
Tufikishe 7 Kate, tunafikisha 7, nitakwambia kwenye tutaenda after tumemaliza mpaka 7. Sasa tunaona kwamba hata ikiwa hawa wawili walishikana na kuwa friends ama marafiki, that is Jonathan na David, ilifika mahali in chapter 18 ya kwamba wanawake wakatokea tu na furaha, wakaimba wimbo yenye walikuwa na sifu Daudi kuliko Saul. Saul akasikiza wimbo, akasikia, unajua kila wimbo, nitoke nje kidogo, kila wimbo inakuwa na message. Kila wimbo, kila nyimbo zile nyimbo zenye tunaimba, tujue kila wimbo inakuwa na nini. Either unaimba ukiwa umekasirika ama ukiwa umefurahi. Yeyote ile. Na ningependa tuangalie wale ambaye tuko na hayo mazoea kwamba wakati umekasirika unaimba nini? Ukumbuke hata mwenye anasikia anajua kwamba hiyo ni mimi naambiwa. So tuna wamama nao wakasifu nani?
Daudi.
Eni kama vile nimesema orwimbo ruothe rukoragwo na
Ndomereri.
ndumiriri. Basi wakasifu Daudi kwamba ameua nini? Anasema ni maelfu 10 naye ungi ni maelfu, kumaanisha ya kwamba ako juu ya nani?
Maelfu ya Sauli.
Saulo. Ate wanaimba nini? Wanasema nini? Nini wamebakisha isipokuwa kumfanya mfalme? Akawa na wivu kutoka hiyo siku. So akakimbiza Daudi kabisa. Lakini kumbuka pale mwanzo kuna mwenye alipenda Daudi na ni mtoto wake Saul. Wakati babake alianza kukimbiza Daudi, tunasikia in chapter 19 kwamba ikafika wakati Sauli akasema na mwanae Jonathan, sasa mwenye wametai, wamependana, wameshiriki kwa the soul sikotied tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Nataka tuangalie sasa faithfulness in a relationship. Faithfulness inatokea wapi hapa? Kumbuka pale walisema wa kwamba they are tied na kwamba na walimake covenant. Ni ukamenyagirira, ni ukangitagira, Ikawa hivyo. So the safari ilianza pale. Na Jonathan akasikia baba anasema tumuue nani? My friend. Tuue my friend. Ai, Jonathan alikuwa ni wa ukweli na alikuwa faithful kwa ile covenant ya pale mwanzo. Kwamba Jonathan, lakini huyu Jonathan mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Jonathan akamwambia Daudi akisema, Sauli baba yangu anakutafuta akuue. Tunafunzwa na yeye hapa kwamba ikiwa umependa mtu, ikiwa mnashiriki na mtu, you are in a relationship yoyote ile sasa, either ni kwa business, either ni shule, either ni wapi, either ni mume, either ni mke, whoever. Na ni wewe umempenda. Ukisikia jambo yake mbaya inapangwa somewhere, tafadhali kulingana na venye tunasoma na Jonathan kwamba unastahili kumwambia thiri kandirakwira thiri ndiraiguire makiuga wimenyere. Ai, koguo tutiagera andu thiri tugaga ni atuero ni athi kuria arathi. Tunasema, wacha nirudie tena maana hii ni ya muhimu kwamba Jonathan alipenda nani? Daudi. Na sasa wakashiriki kabisa in the soul. Baba yake akapanga kumuua Daudi na Jonathan alikuweko. Kwanza aliitwa Jonathan kuja. Na wale wengine lazima muue Daudi. Jonathan akasikia hapana, not my friend. Not my friend. Ni kumaanisha kwamba faithfulness inaonyeshwa, tunaonyeshwa faithfulness na Jonathan. Nimeranire, nimethondekire kariko katukamenyanagirira. Akaenda akaambia Daudi, wimenyerere. Wimenyerere, baba ni arenda gukura. Heni. Sijui kama hivyo ndivyo tunafanya. Kana katugaga ni akue. Angere muthiue ona nandanga muno athinitie miaka mingi Ngai. Mwaka wa mbere ngimuigira nduka ugithira. Mwaka wa keri nikamfanyia hiki na inde. Na unanyamaza nayo. Hii ni ya kunyamaza, hata ni wakati Jehova amenikumbuka. Kwani amuongei? Kwa nini amuongei? Lakini huyu Jonathan mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Jonathan akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anakutafuta akuue, basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Hiyo ndiyo faithfulness. Hallelujah. Faithfulness in relationship. Ukiona mabaya unaambia mwenzako. Ekare arati, ekare randa. Kuna mabaya anatokea, kuna mabaya ananenwa kukuhusu, kuna watu wanakupangia mabaya, unamwambia ili ajituze hata yeye mwenyewe. Lakini tuangalie na upande ule mwingine, many of us we are unfaithful in relationship. Rĩrĩa twaigua mũndũ na nĩ mũrata, nĩ mũndũ wa bakuhĩ, nĩ mũndũ twendanire nake akĩbangĩrwo maũru, tunafurahia. Ũcio tiguo ũhonokio. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunafunzwa na Jonathan siku ya leo. Kumbuka Jonathan ndiye alimpenda akiwa wa nani? Uyu ungi ni twike round okage. Jina la Yesu lipewe sifa. Wakapangana, wakapangana. Nafurahishwa na Jonathan na anatufunza siku ya leo. Hata ni yeye alimpanga, ni yeye alimpatia ideas. Jina la Yesu lipewe sifa. Hallelujah. We, wewe menie thiete kaka gwe ta eci iretire thina. Lazima iwe sasa wale ambaye tunakuwa kwa relationship yote ile sasa nitakuja hata kwa mume na mke, yote ile ikoragwo ya kwihithanira inakuwa kama ile ya Judas. Eh? Unajua siri lakini ni athii kuria arathie ni ndu. Basi tunafunzwa na Jonathan faithfulness in a relationship. Ngwatanĩro yothe ĩrĩa kana mũrata o wothe ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mwĩhokeku. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata kwangu inaweza ikawa kama sasa tumetai, si ndio? Mimi na nyinyi, na ona ukaigua mũndũ naku akiuga ndimweterere agoka thaa ndi, na hata uwezi ukatafuta simu niambie be alert. Na tiki musene kimusene ndikiendaga. No. Ni kitu unasikia ni ya kweli. Wezi ukanipiga simu niambie na pastor be alert, be alert, fulani na fulani.
Ama uone mtu anaweka kitu pale na useme ai, akaboya ataomba. Ama unasikia tu mnakaa na wao na wananena. Mimi sijui kwa nini mimi ninaingia kwa kanisa leo sana, mimi sijui. Mimi ninawapenda, hata Mungu anajua hivyo. Mnaketi na watu wananinena wananinena mpaka unasema abuja ndwe niguo makoragwo Ngai kamungirire. Sasa nirudi kwa Jonathan nisipeane example. Mimi nasikia tu ikiwekwa kwa my spirit. Ikiwa sasa ni baba, tuseme baba na watoto, unasikia ikiwa ni mimi ninaongea mambo ya kuhusu dadi, nikiambia Miriam, nikiambia Ruben. Jina la Yesu lipewe sifa. Nimetumia mimi ili uweke yako, utoke kwangu uende kwako. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunaona Jonathan alisema, not my friend. Ndingienda akue. Singependa akufe. Unafikiri nini hiyo inafanya? Ni tai. Nini? Jina la Yesu lipewe sifa. Ni tai. Umewahi ona mtu akiwa alikuwa labda aliolewa mahali fulani na akaondoka, akaolewa kwingine. Akisikia ule wa kwanza alikufa, ataenda masisi ahakikishe amemuoa. Maana wako nini? One mukuo. Wako nindingiiganĩra ndĩtamuonete agathĩnagia iroto-inĩ. Uongo nĩ taĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. Jonathan tunafunzwa na yeye, tafadhali tumenyanĩrĩrei. Mundu mwarainire atiriri, umjue kila song ina message. Huyu ni yeye, yeye alikuwa na twika Jonathan na niĩ nduĩke Daudi, tũrĩkanĩre tũtũrie hau nĩho tũrĩ nĩtũririkanĩtwo, tuĩka Jonathan na niĩ nduĩke Daudi. Hata ninajua ni nani ameimba. Nilikuwa na mtu nilikuwa ninaomba kitambo sana, na alikuwa ananiambia hivyo kila mara, tuĩka Jonathan na nduĩke. Ai? Lakini nikimwangalia yeye akisikia mabaya ndio anakupa pastor wangalie teseka bio. Hakuna hapo, hakuna faithfulness. Hata ikiwa ni mtu ambaye mnaomba naye, indi tutikakithiwa kwa athuri na atumia. Hata ikiwa ni mtu mnafanya business na yeye na mmetai. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukiona mtu ambaye apendangi kukuambia siri yake, apendangi kukuambia jambo yanajua kwamba unapangiwa mabaya, huyo mtu si the real friend. Umwimenyerere. Basi tunafunzwa na Jonathan kwamba aliendelea hivyo mpaka akamsave. Si hivyo peke yake, unapoendelea hapa chini utasikia akimtetea kwa baba. Yes. Alikuwa anamtetea kwa nani? Baba yake Saul. Kwa nini sasa unamteza? Kwa nini umuue? Huyu kijana ndiye alituokoa. Kwa nini akaongea mazuri yake? Tafadhali, in a relationship tuwe na wakati wa kuwa tunaongea mazuri ya ule mwingi. Tekwaragia oru mutheri. Tunaongea tumawega tu. Kawega ndo kunikagira mauma oru na mawe. Jina la Yesu lipewe sifa. Si ate ulinishika one time ni labda niliongea vibaya ukatinda kwa kiuga bau. Nataka pastor witu timwaria oru. Ndwarie kawega kamwe tu. Gagikunikire ũru ũyũ wa pastor. Jina la Yesu lipewe sifa. Ninafurahishwa na Jonathan na anatufunza leo on about faithfulness in relationship. Athire akithi kwĩ ithe nĩguo tũrerwo nĩ maandĩko, akaongea na baba yake. Naye niko verse 4. Naye Jonathan akamsifu Daudi kwa Saulo. Saulo ni baba. Babaye akamwambia mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako. Tena matendo yake kwako Yamekuwa mema sana. Alaria mandui mawega. Mawe?
Mawega.
Hata ikiwa Sauli alisikia wakisema yeye ako chini. Saulu maana wako na tai, kuna covenant wako nayo. Arenda gutuika mwihokeku ati ningakumenyagire. So anaongea mazuri, naomba tafadhali tuwe tunaongea mazuri ya ule mwingine. Eni jina la Yesu lipewe sifa. Lakini ai, unafikiri kwa relationship zetu tuko hivyo? Ni kwaragia maũru matheri, maũru. Kwanza we na a lot of bitterness. With a lot of bitterness unaongea mambaya mambaya, uko na rekodi mzima ya mwaka mzima ama ta maũru tubute iyo muthi tugarũrĩrei. Jina la Yesu lipewe sifa. Ndukingwete o vanini tuona rimwe nĩndagũkundirie maĩ kana ngĩgũkua anakwa nĩ ndagũkinyire, lakini kuria kunene nĩ kuria ndagũkui. Jina la Yesu lipewe sifa. Jonathan anatufunza hivyo, that is faithfulness in relationship. Kumbuka wame make nini? Covenant. Rĩtwa rĩa Yesu rĩheo ũgoci. Amen. Alimficha, akamficha, akamtetea. Tufike pale, tuende kwa in the same chapter 11:17. Rĩu tukuona muthuri na mutumi, the same same person, Daudi na mutumia wake. Sasa ni Daudi na nani? Vita ikatokea tena. Mpaka Saulo tena akasema tutaua nani? Enda mpaka kwake. Enda mpaka kwake, mumukore kuu mundetere wendi murage. Tunasikia bibi yake, na bibi yake pia alikuwa mtoto wa nani? Ruben. Wa Saul. Andu aya marĩ na tai kali we. Yeah. Ni watoto wote wanasema no. Basi tusome kwa dakika chache ili niweze kuenda kwa hiyo chapter ingine. Turonio riu uria mundu agirwo ni gwikorwo e mwihokeku ina relationship. Ehe. Kitu sijui kama umefika, usisome sana. Ehe.
19:11.
Ehe.
Kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia na kuokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani, akatia na mto wa singa za mbuzi kichwani pake na kujifunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema hawezi. Basi Sauli akawatuma hao wajumbe ili wamtazame Daudi, akisema, mleteni kwangu juu ya kitanda chake, nipate kumuua. Nao wajumbe walipoingia, kumbe kuna kinyago kitandani na mto wa singa za mbuzi kichwani pake. Sauli akamwambia Mikali, mbona wewe umenidanganya hivi na kumuacha adui aende, hata ameniponyoka? Naye Mikali akamjibu Sauli, yeye aliniambia, niache niende zangu, kwa nini nikuue?
Ehe, tufikishe pale. Sasa hawa ni andu eri mahikanitie. Wameoa, kuna Mikali na nani? Na Daudi. Niingie kwa wale ambaye wameoa tafadhali. Basi tunafunzwa na hawa wawili tena. Ni nani anatufunza hapa? Ni Mikali. Bibi. Ni mtumia. Hapa bibi ndiye anatufunza. Daudi ndiye huyu amekimbizwa tena. Message ni kwamba umkute kwa nyumba na niletewe yeye. So Mikali akajua the message. Akushiriki na wao. Hallelujah. Sijui kama ninaongea na mke katikati yetu ambaye amewahi sikia mambo yakipangwa juu ya mume wake na ananyamaza ama anashiriki. Ndakwira kimuthuri kiu ti kiũru ma. Nĩ kĩũru. Kitumia kiu nĩ kĩthiĩ.
Mikali is wise, is good, na anatufunza on how to be faithful in a relationship. Ni relationship ya man this time, eh? Bado hatujaingia kwa God relationship. Kwamba alisikia ni sawa. Alifanya nini? Ati Kiswahili unajua kiti ndiye wa lugha. So nilikuwa nasikia Kiswahili kama ile Mama Njagi anajua kinyago gĩa kaũa. Alitafuta image, akaambia Daudi wanakuja kukutafuta na wanataka kukuua. So walipangana, si huyu hata pia ni mtoto wangu, ni kwa haraka tutamuua. Ndiye huyu akaweka image ni kinyamu kiliumba agigikunikira gitanda-inĩ, image kwa kitanda, na akaambia Daudi atoroke. Faithfulness in
Relationship.
Any relationship ya andu arĩa mahikanĩtie. Pia Jehova anatuchallenge siku ya leo, ni wangapi wanaweza kufanya hivyo? Maadui wanaweza kuingia tu, ukiuliza atenendwe nitakulilima kulilima, sio kuakti kwa haraka. Hata saini, wakati mwingine unakuwa upande wao. Jina la Yesu lipewe sifa. Ni mimi nimeshuhudia moja. Kuna mtu anajua hapa, kuna mahali tulipelekwa na yeye, na mume ndiye alikuwa amempeleka. Mimi hata mimi nikiwa pale. Anashiriki na maadui. Ninaona wengi wetu kwa marriages tunashiriki na upande ule mwingine mbaya. Badala ya utetee mke wako ama mume wako, hata ikiwa unajua ana deserve kenye wanasema, unamfuni. Ai tunjarĩriai njarĩrie tondu ni ũhoro wa ma.
Namfunika.
Tunafunzwa na Mikali siku ya leo, a wise wife agikunikira muthuri akimuhitha. Kuna kwingine tunastahili kumficha. Te kila mtu akiingia unamwambia kila kitu kwamba anajua he arere anyuĩte muthe anyuĩte we wĩra we aba naona. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Mikali anatufunza mambo ya kuficha mwenzako. Haleluya. Ni maita maigana ũmũrutĩte nguo, hata anakuwa na aibu akitembea mbele ya watu, anaibika, anaibika. Akitembea mbele ya watu anaibika, maana anajulikana. Kai mũtiranjarĩria nĩguo twĩkaga sawa. Basi najua wengi wetu tunafanya hivyo, lakini na tondu twikirathika turatho tunjokeria ini. Tunasoma, tunafunzwa na Mikali. Mikali anatufunza siku ya leo venye wewe na mimi ukisikia mwenzako, wale ambao tumeolewa sasa na tumeoa, ukisikia mwenzako na ulimpenda, si ulimpenda? Na wengi wetu tulimake covenant. Andu anyu magatwika andu aitu, ndigagutiga, ndirikwendaga hindi andu ari ya mathina, anga ningakumenyagirira, we wacha wandui waingie kumenyerera kwebere. And faithfulness. Nimeongea na Kikuyu hata sikii. Aya, wale ambao tumemake covenant in marriages, either ni harusi ya kanisa ama si ya kanisa, kila mtu anakuwa na covenant. Wale ambao tuko kwa hata huko kwa njia, kwa barabara, promise.
Marriage.
Unajua kama mimi niko na mazoea ya kupromise na washirika wangu, maana tumetai. Promise hautakuwa ni faithful nikikupei pesa, utarudisha. Si ni kweli? So sasa kwa marriages, wacha nirudi kwa marriage tafadhali, nitatoka haraka sana. Niko karibu kutoka. Ndugakiuge kaganjukire kwa seminar yeni makiri kuo afiu aria twi nao, wacha ni wanene pamoja nami, si mume wangu ako hapa, so ni pamoja nami, ninawahubiria pamoja nami. Wale ambao tumemake covenant, na covenant sio lazima iwe za wapi? Vow sio lazima siwe za wapi? Kuna zingine tuna make huko hata na simu, I love you, I will never leave you. Eh? Eh? Nitakufanyia, nitakufanyia. Unaona hizo? Nitakufanyia, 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 nitakufanyia. I'll humble myself. Ugakora pembe siko juu. Ningakwendaga wapi? So taike na mberia kurua. Covenant sinamaliza watu.
Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini tunafunzwa na Mikali, na ndio maana mimi nikiunganisha harusi, mimi sipendi kuambia mtu sema nyuma yangu. Sisi tuliambiwa na mzee, sema nyuma yangu, andu anyu magatuika andu aitu. O mundu umwe na kuruma kuo. Ngai kwiringiriria kuthi kuu nduri wegua toguo. So unajua ni mhubiri alikuwa anatuambia tuseme, si yenyewe ni yako. Tunarudia ka kitabu kakiwa kameandikwa andu anyu magatuika andu aitu. Nindiri kwendaga hindi ya mathina na ya gikeno ona ya andu arika andu ariuke nene no ethire sponsor. Thank you. Unaona unfaithfulness. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Nakwambia tunavuzwa na maandiko.
Ndiko.
Ni maandiko pamoja nami. Nindiratwara kiara kuria muri ona ni ndio hariku. Wale ambaye tu tumemake vows. Tukumbuke tafadhali, na ni vyema ikiwa sisi hatukuwa na gazeti ya kundambu hata tuwezi tukakumbuka, lakini nakumbuka hiyo kambuku, maana inanunuliwa yangu kwa ICK. Kameandikwa venye utarudia. Wale wame make vows not only in the church, even elsewhere. Umesema, umesema nitafanya, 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 ujue inanena. Inane? Ukimbreak unakuwa ni faithful. Jina la Yesu lipewe sifa. Ningakumenyagirira kagukinye bandu wa gutuika ndingimumenyerera riwe songa. Eni. Na saidi sana sana ni andu anyu magatuika ndui. Hiyo inakuanga ngumu. Kwa hivyo tuwe careful ya kile tunaongea. Tukimake covenant tuwe kamulangirira niki. Ukithi si ni kweli? Maito naongea ukweli? Maito munde ndararia. Riu twika Jonathani na niĩ nduĩke Daudi tũrĩkanĩre tũtũrie. Aji mama Njagi ako wapi? Unajua tulitae na mama Njagi. Twika Daudi. Nampenda sana, hata Mungu anajua hivyo. Hau niho tũrĩ nĩtũririkanĩtwo tuĩka Daudi na niĩ nduĩke nĩra tũtũrie tũrĩkanĩre twĩke biacara. Nĩ mama Njagi rĩu nĩ mama Njagi. Mama Njagi tuĩka Daudi na niĩ nduĩke Jonathani kanĩre twĩke biacara. Kĩti tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi tũrĩkanĩre tũhunjie Jesũ.
Amen. Amen.
Hau nĩho tũrĩ nĩtũririkanĩtwo tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi. Ai nĩngũgĩteng'erua mũno. Hapana, ndikangũcokia kũrĩa mũrĩ. Nĩndeng'erirue mũno. Ai ĩbenya nĩrĩthirathirei. Ona ningieka thayũ. Sawa, thank you. Ujue ukijiweka kwa Daudi kukimbizwa ni lazima. Unakaa ukikimbi. Si Daudi alipendana, ni nani alipenda ule mwingine? Hata ikiwa alitae, nani alikuwa proposal?
Jonathan.
Nani alikuwa propose yule mwingine?
Jonathan.
Tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi tũrĩkanĩre tũtũrie thayũ. Hau nĩho tũrĩ nĩtũririkanĩtwo. Wacha ni Ruben, wacha nirudi kwa covenant, maana covenant nasikia sikiria na sinaongea. Tuthini kuria twana make covenant riu not only in the marriage. Kundu kwingi muno tukiranira, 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 nitakuwa ninafanya hivi, nitakuwa ninafanya hivi, nitakuwa ninafanya hivi, nakwambia nitakuwa unaitana Mama Ruben, Hiyo macovenant hiyo yenye tumefanya yote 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 yote, tafadhali ujue inanena. Unastahili kuwa faithful. Faithful. Unataka kudumisha hiyo relationship, be faithful.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wengine walisahau, na ndio maana niliingia na revival. Hata ukiniangalia hivyo niko na revival. To revive wale ambao tuliachana kitambo, tucokie wendo wa kiambere.
Kĩambĩrĩria.
Ĩni ona kunyenda. Ti kunyona goke bithogu karinga senga. Jina la Yesu. Mimi naongea na washirika wangu maana tumetai. Mungu anajua ninawapenda. So si kwamba ati unaniona unatoroka. Ni tunaongea tu. No kamenyerera. Na nikakumenyere? Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Mikali ametufunza hiyo. Sasa nimemaliza. Nimemaliza na mambo ya Mikali. Kuko ngine kwa kule wewe ndio Mikali. Kokile Mikali. Enda kwako. Wacha tuone venye unamfunika ama unamtoa nguo. Unamfunika ama unamtoa nguo. Tumeachana na Mikali, Mikali mbae mbae na Daudi. Mimi mlikufa. Sisi tuko tukiwa na Baba Ruben. On Danson. Sawa. Ni sisi nanda? Unamfunika nguo ama unamtoa? Karibu nimuulize, siwezi, is a senior nendo. Unamfunika nguo ama simbo? Ukisikia kuna mipango mibaya unamwambia ama unangojea akufe ugere unge. Kaisindwe. Leo ni kugera. Si ni kweli? Tunaongea ukweli. Unamtunza, unamfunika, unamwambia siri, unampatia ideas, una support ideas zake. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wewe fanya hivi utoroke, maana wanakunja. Na mimi nijue kenye nitafaa. Afadhali wanituzi, lakini nimekusave maana nakupenda.
Amen.
Heni amaitu wendo wathirire tene ugituika mbarindi nundu wa ties. Nundu wa ndu unaona kenye nafanya mkono nundu wa ties. So wakijaribu atumia mageria gwaka athuri makomomora njakira njakira nyumba mwathani njakage ai athuri mageria mwaka atumia makomomora
Jakira, jakira nyuma mwathani jakaga ekamomoka.
pasita geria gwaka cirika makomomora.
Jakira, jakaga ekamomoka.
Aha. Faithfulness. Tunaongea mambo na faithfulness. Niko karibu kumaliza. Pale pa mwisho kabisa tunasikia nini? First Samuel 20. Nimebakisha dakika 3 4. First Samuel 20. Hii ingine nitatanja. 20 keti ungekuwa umefika pale ningefurahi.
Samueli wa kwanza 20. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia, akaenda kwa Yonathani, akasema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka roho yangu. Naye akamwambia, hasha, hata kufa. Angalia, baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kuifunulia mimi. Na baba yangu ana sababu gani ya kunifisha jambo hili? Sivyo usemavyo. Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Naye asema, Yonathani asilijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini kweli aishivyo Bwana na iishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niache nijifishe bondeni Hata siku ya tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu, mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema, ni vema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani. Bali akikasirika, ujue ya kuwa amekusudia kutenda jambo baya. Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe. Lakini ikiwa mna uovu moyoni mwangu, uniue wewe mwenyewe. Kwa nini kunileta kwa baba yako? Naye Yonathani akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutenda neno baya, je, singekwambia?
Tufikishe pale ili nimalize, tutaenda kujisomea, ni mengi pale, ni matamu. One, tunaona katika hiyo text ya chapter 20 kwamba Jonathan alimsikiza nani? Daudi. Kwa hivyo in a relationship kuna kusikiza mwingine, unamsikiza hata ikiwa ni matope. Hata ikiwa ni matope anaongea, unamsikiza. Alafu unampatia endi? Ya. Alafu mnampatia nini? Ikiwa ni matope unampatia a word of wisdom. Ikiwa ni matope unamsikiza, ni vyema uwe na wakati wa kusikiza. Si kila mahali unamrebuke. Ati unaona yeye hajui kuongea. No, nawe na apatiwe nafasi aongee. Ingine ni kwamba verse 1 ni kwamba kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia akaenda kwa Jonathan, akasema mbele yake, nifanye nini? Huyu tunamwona, ukiona akikimbia na anatafuta Jonathan, anatafuta Jonathan, ni kumaanisha wale ambaye wako kwa relationship huwa anatafutana. Wanatafutana, ni methanaga, mekaraga makithanaga, and they encourage each other. Yes. Tukumbuka kuna covenant na pale mwanzo kuna kuencourage. Ugakora marethana nigetha momanĩrĩrie. Wakati mmetafutana mnafanya nini? Tuseme mnaongea mambo na business, mambo na kulima, mambo mtafanya hiki na kile kingine, mnafanya nini? Mnakutana kupigana, kwenda space each other ama kufanya nini? Tunafunzwa na David na Jonathan kwamba David ndiye alikuwa amefika mwisho. Na juu alikuwa na rafiki wa kushare naye, akamtafuta. Sasa akiwa amefika mwisho pale akauliza, mbona kangutura ngahanyukite? Ai, ni muno. Hea, baba yake na, yako na wewe. Every time hata sitawahi pumzika. Sasa wanaongea mambo yenye the history sasa. Ni kitu yenye wanajua both of them, maana wanaweza ku keep secret. Kwamba Jonathan alikuwa na keep secret, anaambiwa na Daudi na angeambia baba. Hiyo ndio relationship sasa. That is the faithfulness in the relationship. Kwamba mnaweza kushare kitu na utaambia mwingine na huko nje. Ama utaambia rafiki, utaambia adui, sorry, utaambia adui. Ikiwa mimi nimetai na wewe na sisi tuko na urafiki kama pastor na mshirika, tafadhali ni save. Tia kuthiuke ngirutaga nguo ni. Usinitoe nguo sometimes hata ikiwa unasikia ni kweli nifuni ama unyamaze. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo marafiki always they encourage each other. They share. Wanatafutana. Sasa tunaangalia upande wa faithfulness. Jina la Yesu lipewe sifa kwamba angeambiwa jambo na Daudi angeenda kuambia adui, that is baba yao. Alijaribu juu chini vile angesave Daudi. Na tunapoangalia kabisa pale mwisho utaona kwamba ya mwisho kabisa, na sitasoma hiyo ni kuitanja. 1 Samuel 23 16 and 18 utaona 1 Samuel 23 16 and 18 utaona wao wawili sasa wakiketi na kuongea. Mimi nimejua wewe ndiye utakuwa mfalme. Utakapo pigana hizi vita zote na siishe, naomba niwe vice president.
Yes, wakapangana hivyo bila wivu. Na tunaona Jonathan akarealize yeye ndiye wachi no nginya bakorwo na mundu umwe wiki thĩinĩ wa relationship, lazima kuwe na mtu mmoja ambaye atahumble. Jina la Yesu lipewe sifa. Lazima kuwe na mtu mmoja ambaye atahumble ili hiyo relationship idumu. Jina la Yesu lipewe. No nginya te andu othe matingithiaga iguru. Ai, lazima ũmwe ekarage thĩ. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Hatuwezi tukawa sisi sote tuko juu, lazima mmoja awe nini? Ako chini. Ona nigetha makabota kwarani na guthikanĩrĩria. Jina la Yesu lipewe. Hiyo naongea mambo na faithfulness in a relationship. Jina la Yesu lipewe sifa. Tunajiuliza Daudi, maana ilifika wakati Saul na Jonathan wakafa. Daudi alimaintain faithfulness. Sijui kama kuna mtu anajua kama ali maintain hii faithfulness. Alitimiza kenye walikuwa wameagana. Na sitaisoma, that is in 2 Samuel 9:7 1-2, ukiendelea utasikia wakati alifita sirisha kabisa na akawa mfalme. Covenant unajua inakaa iki na huko ndani unakaa ukikumbuka, hata ukiikumbuka na Roho Mtakatifu anakumbusha mtu. Unakaa kama mimi ninakaa nikikumbushwa, nilisema na although ni mapasta walituambia turudie, lakini nilisema andu anyu magatuika, mimi nakaa nikikumbuka hivyo. Hiyo ninakumbuka every time. Ningakwendaga hindi ya thina na gutendwe hindi ya ndwari wi kindu kana utari. Sio kumpenda kidi anikonde. Ni venye nilisema mimi, although niliambiwa ni juu ninajua inaweza kunikura, ninaifuatilia, hata naomba neema. So na huyu Daudi sasa akawa mfalme, akauliza, akatumana kusachwe kama kuna mtu, maana walikufa, kuna mtu mmoja amebaki nigetha kinyanirie riu ndakariwe ni mwihi. Eni, unajua wengi wetu tunakuliwa na hiyo kenye tuli agana, either ni mbele ya watu ama ni sisi wawili mbele ya parent ama elsewhere. Watu wanakuliwa na hiyo kabisa na wanaisha kabisa kabisa, wanaisha. So aliuliza kama kunaye, akaita mtu aulize kama kuna mtu wa kina Saul, Jonathan mwenye amebaki, juu alikufa. Akaambiwa kuna mmoja. Hapo nimewahi wapreachia, so sitaingia sana. Kuna mmoja lakini ni kiwete, lakini akaitwa na akatimiza kenye alipromise. Chapter 7, chapter 9 utasikia, that is 2 Samuel chapter 9. Ukisoma utasikia venye mwenye alikuwa kiwete aliinuliwa na akakaa vizuri. That is all about faithfulness in relationship. So tumesikia nini? Tunamalizia na kusikia nini? Ke tumesikia nini? Faithfulness in relationship involves what?
Involves taking care of the next person.
Thank you. That is one. Patie mwenzako. Tunaenda mbio mbio tafadhali, nafikiri imeingia. Mimi nafikiri imeingia. Rudi kule kwa student. Juu ni wachache. Wale wako karibu na mimi leo ni wachache. Twende.
Unaambia mwenzako siri ile imepangwa na adui.
Good, good, good. Next student. Maitu anakaanga mbali na ni a good student.
Being Mi nimesoma kuwa faithful lazima uweze kuficha hata kama
Mwenzako umfiche, unamfuni?
Namfunika.
Unajua weakness yake lakini teko thiukiraga kila mtu ng'ania ndakwira akoragwa eka thina kambia akinyita mbia uguo ndarugamaga gwake.
Namfunika.
Ati na nimukorwo nake bwaini cuari si afadhali unyamaze. Afadhali unyamaze. Student you ako Betty. Betty unastahili kujua ni wewe next, next na unakaribia hapo karibu na Baba Muthoni juu ya microphone. Sasa kwa nini mnakaa mbali sasa na mimi? Mbali. Betty ni slow nini sana. Thank you.
Unafaa kuwa faithful.
Faithfulness in relationship umesoma nini?
Unaambia mwenzako mabaya ikipangwa.
Eh? We. Mimi sijasikia kitu.
Unaambia mwenzako akipangiwa mabaya.
Anasema nini Baba Muthoni? Baba Muthoni anasema nini? Ambia?
Rafiki mwenzako anapopangiwa mabaya.
Ai, sisikii kitu. Sisikii? Ehe.
Waambie mwenzako akifanyiwa mabaya.
Akifanya mabaya unamwambia, akifanya mabaya unamsikiza. Student? Katurathoma na umenyere waya.
Covering your partner's weakness.
Kumukuneka weakness. Hallelujah. Hata waleo kutoka leo sasa njutumetai, tafadhali naomba. Bwana Yesu asifiwe, nipungie ni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Unifunike, uendelee kunifunika. Ndigakoragia atu wikarite itini kuria ukinjaria. Tuika Jonathani na niĩ nduĩke mũkũndengeria mũno. Tuĩka Jonathani na niĩ nduĩke Daudi. Tũrĩkanĩre nĩ mũrĩnihithaga. Tuĩka Daudi. Tũrĩkanĩrei mũkahithaga. Ti kwaragia wonje wa kanitha. Umenye mwagweta kanitha ti building is. O mũkĩna tũma andũ matigoke. Jina ukisikia mshirika mwenzako ametenda dhambi, si ati kwenda ukiambia kila mtu ati unafurahia. Ati unafurahia. Ah, nilikuwa ninajua. Unajua siku moja nilimuona. Ya pili, ai, wacha ajulikane. Wacha ajulikane, hiyo ni shetani. Sasa unafanya nini? Unaharibu mwili wa Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Wewe ni mwenzako na mnaenda kanisa na yeye. Alafu unashiriki na wale ambao waingii huku kuongea mabaya yake. Unawaambia nini? Msiingie wapi? Mtiranjariria. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tuwe tuna encourage, una encourage your friend ama mwenye mko related na yeye. Oh, my friend, yes. Ya maito sema.
Ukimake covenant na mwenzako, una make sure unafuatilia, na ukiona kama hutaweza unaomba neema kutoka juu mbinguni.
Una?
Ukimake covenant na mwenzako, sasa kama vile ni make na Ruben siku ya harusi, na make sure nazifuatilia. Na nikiona kama zinaendelea kidogo naitisha neema.
Good, good, good. Patia munene na hapo. Thank you. Thank you, thank you.
Nimesoma.
Hamjaniambia kama kuna kuongea. Unajua siku hizi watu wananyamaza sana kwa nyumba. Relationship kuna kunaongea. Sisemi wale ambaye ni wako married, tafadhali ona ngwatanĩro iria twĩ nacio ici ingĩ nako. Hata ya wewe na mtoto. Si ni kweli? Wewe na pastor na mwenye mnafanya kazi na yeye na mumetai. Kuna wakati mna meet na kuongea. Even when you are discouraged, usikufe na discouragement nyumbani. Nitafute maana tumetai. Sisi ni marafiki. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ujue nilimake covenant ya kumenyerera mwĩrĩ wa kiri. Yes.
Mimi nimesikia kama mwenzako akipangiwa mambo mbaya, unafaa kumwambia kama mko covenant na yeye.
Good. Thank you. Naomba tusimame. Tusipofanya hivyo tunakuwa unfaithful. Hiyo imeisha. Tusipofanya kenye tulikuwa tunasema tunakuwa So ni mara ngapi sasa tumekuwa unfaithful? Wacha tuangalie sasa venye tumekuwa unfaithful. Lete rĩu. Lete kio kwako. Ni area gani umekuwa unfaithful? Ni area gani? Na wengine hapa ni kwamba unaenda kwa mwingine unajicommit, ningukubikira, tulikaga tulikuwa tutakuwa tunafanya hiki na wewe, ukikaakaa unatoka. Si kuna maneno umenena? Unakuwa nipe? Miriam sijui kama ameshika. You are faithful God. Naomba tupewe hiyo neema, maana Jehova Mungu mwenyewe ndiye ako faithful 100%. He does not change. Sometimes tuna change, tunasahau, tunachoka, tunakufa moyo kama Daudi, tunakosa wa kutu encourage. Na wale ambao tuko na wao badala ya ku encourage ni kugo.
Kiswahili taideni. Bana Kiswahili.
Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima.
Tuimbe sisi sote.
Wewe mwaminifu milele na milele, milele na milele, milele daima. Sema wewe mwaminifu, wewe milele na milele,
Milele na milele,
milele na milele, milele na milele, milele daima, milele daima. Wewe mwaminifu, wewe mwaminifu, milele na milele, milele na milele, milele daima. Baba na wewe mwaminifu, wewe mwaminifu, milele na milele,
milele na milele,
milele na milele, milele daima.
milele na milele, Milele daima.
Choki wewe mwaminifu, Baba wewe mwaminifu, milele na milele, milele na milele, milele daima. Baba wewe mwaminifu, milele na milele, milele na milele,
Milele na milele,
milele daima. Wewe mwaminifu, Baba wewe mwaminifu, milele na milele, milele daima.
Milele daima.
Wewe mwaminifu, wewe mwaminifu, milele na milele, milele na milele, milele daima. Wewe mwaminifu, milele na milele, milele na milele, milele daima.
Wacha ni minister kwa mtu ambaye afunikangi mke wake. Unajua ni kwa nini kunakuwa na shida kwako? Kwa maana kila mara mkitenda kitu inajulikana kila mahali. Ukisikia watu wakiongea mambo yake unashiriki. So hata anapigwa upande wa nje na anapigwa ndani, na ndio maana unaona mkikaa na dhoruba. Jifunze kufunika mke wako. Jifunze kufunika mume wako. Jifunze kufunika kanisa lako. Jifunze kufunika mchungaji wako. Jifunze kufunika mzazi wako. Hata akiwa aje, mfunike. Ni wako. Hautaona mwingine. Huyo ndiye wako. Jifunze kufunika mwenzako. Tusiende tu watu wakuwa tunaongea, tunaongea, tunaongea. Yesu tutajua ni mambo ya ukweli, lakini tunawafunika tu. Kwa nini? Tunataka kumaintain huyu rafiki, huyu shirika. Tunataka kumaintain. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukiona upande wake wenye ni weak, tafadhali ninaomba isiwe ni wakati wako wa kufurahia. Ti kwamba huyu hawezi hii, ajui, afanyi. Tafuta njia za kumuinua. Tafuta njia za kumuinua. Support ideas zake. Jina la Yesu lipewe sifa. Tusiwe watu wa kuua relationship. Tusiwe watu wa kuua relationship. Tuwe waaminifu. Jehova tusaidie tuwe waaminifu kama vile Mungu wetu ni mwaminifu. Tuwe waaminifu kwa relationship yetu na watoto wetu. Tukiahidi kitu tunafanya. Tukiwaahidi tunatenda. Tuwe waaminifu kwa ume wetu, wake zetu na wale ambaye Tuna urafiki na wao, wale ambaye tunafanya kazi na wao, wale ambaye tumeshiriki na wao kwa area yote ile, unaelewa, unajua, tuwe waaminifu. Jehova tusaidie. Sasa maana tumesikia maandiko na wengi wetu sasa tumeanza kuleta kioo kwetu ama kuleta maandiko kwetu. Sijui uko area gani? Uko area gani? Ungeomba Jehova kusaidie na area gani? Ni area gani hii? Ikiwa umesikia kwenye Jehova ungependa kusaidia, uinue mkono wako juu, niombe pamoja na wao na wewe nikimaliza pamoja nami. Mfalme, tazama tumeinua mikono yetu juu, maana in one way or the other ni relationship tumekuwa unfaithful. Jehova, tumesoma mengi, unaelewa kila mmoja wetu ni wapi tumeanguka. Umeelewa Yesu, unajua Yesu, unaelewa mfalme. Na ikiwa basi tuko unfaithful kule nje mfalme na marafiki wetu, ni kumaanisha hata upande wako Baba hatuwezi kamwe, hatuwezi. Na ndio maana tumeinua mikono yetu juu as a sign of surrender unto you Jehovah. Wengi wetu they are tied huko kule nje, their souls are tied kule nje, na sasa kwenye wako they are not giving the best ama fully, wako kwingine kwenye wako tied. I break these soul ties. I break the soul ties. I break the soul ties now in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Kwenye tumewahi shiriki na tukatae kule na hata kwamba tukajiandikisha sisi ni members pale, kumaanisha ya kwamba we are already there and we are here. We pray that Jehovah God tusaidie kuondoka pale ili tuweze kutosheleka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tukumbuke Yesu, maana tuko na a lot of soul tie and ties, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Tusaidie kufunika each other ili relationship zetu zikaweze kudumu. Tusaidie kuwa waaminifu Baba. Tazama Jonathan wakati alipenda Daudi, hata alitoa nguo zake akampe Daudi, alitoa the weapons akumpe Daudi. Tazama wengi wetu kupeana ni shida, ni ngumu Jehova. Na yando riba bosaya. Tukumbuke Yesu, tukumbuke Emmanuel, tuguse mara ya pili. Naomba that you Jehova ukarenew upendo wa mwanzo, renew upendo wa mwanzo in our relationship Jehovah. Revive us again. Na maana tuko season ya restoration. I am praying that Jehovah God, you may restore our relationship. Restore our relationship Baba. Tusaidie kuwa faithful mara tena. Kwenye tumeanguka Mungu wangu na tukaachana na relationship zetu. Mungu wangu ninaomba ukaturejeshe tena, turejeze Baba. Wengine wetu tumeachana na mambo na responsibilities Mfalme, tunapeleka kwingine ama tunakuwa selfish. Mungu wa Israeli, tukomboe mara tena Yesu, turejeze kwa position zetu, turejeze kwa position zetu Mfalme, turejeze kwa position zetu Mungu wa Israeli. Tukumbuke Baba wa mbinguni, kumbuka kila mmoja wetu Jehova. Turehemu Baba, turehemu Yesu, turehemu. Tuomba neema mpya kutoka siku ya leo ili tuweze kuwa faithful in our relationship. Na hata hapa kanisani Mungu wa Israeli, tazama wengi wetu wamezuilia wengi kuingia kwa yale watu wanaongea kunihusu, wanashiriki ama wananitoa nguo zaidi. Ninaomba, ninawasamehe wakati huu, na naomba mfalme wa mbinguni ukawape wisdom ili wakawe faithful Jehovah, even Jehovah, katikati yangu na wao katika jina la Yesu Kristo. Kile kinachafua na maisha yetu ama relationships zetu, naomba kikaondoke, kikaishe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tufunike na damu yako Yesu, tusaidie kutoka siku ya leo tukaanze upya, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Jehova wabariki na watendee mema.